Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo:
Baba Sam the King.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii simulizi si nyingine, inaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao, sehemu ya 40. Tukijikumbusha sehemu ya 39 tulipoishia, tulimuona huyu binti wa kuitwa Filomena ilifika muda wa kuweza kuachiliwa akiwa pale shuleni, na hatimaye wakawa wamegonga kengele ili waweze kutoka madarasani, waweze kuruhusiwa na kuweza kuondoka. Tukamuona huyu mwalimu wa malezi na taaluma akawa amempigia simu Bwana Wavuti ili aweze kuja kumchukua mtoto pale shuleni. Na baada ya kumpigia simu moja kwa moja, kutokana na majukumu yaliyo mengi ambayo yalikuwa yamemwandama, kwa hiyo moja kwa moja kaamua kumtumia rafiki yake ambaye anaitwa Kijangwa. Kijangwa anatakiwa aende kumchukua binti huyu wa kuitwa Filomena, lakini baada ya kukaa muda mrefu na kuanza kuona wanafunzi wenzake huyu Filomena wameanza kuondoka na hatimaye amebaki yeye mwenyewe peke yake, na mwalimu wa malezi na taaluma anataka kuondoka moja kwa moja, ndipo ambapo alipomwambia kwamba mwalimu, mimi nataka niondoke, nitavuta tu subira na nitakuwa jasiri, nataka nitumie ujasiri wangu kuweza kuondoka. Tunakumbuka kabisa kwamba huyu binti alikutana na kijana wa kuitwa Kajembe Boy, akaanza kumtisha kwamba anamhitaji awe mke wake, na hapo ndipo ambapo chanzo kilipoanzia mpaka baba yake akaamua kumpeleka shuleni pasina kumruhusu yeye mwenyewe aweze kwenda. Lakini pia tuliona Kijangwa naye kazi zilimbana zikawa nyingi.